Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali ikiwa ni mkondo wa pili imetamatika salama, huku wawakilishi wetu wawili wakitolewa katika michezo hiyo. Yanga ametolewa na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penalty 3-2. Mabeki wawili wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa, Dickson Job lakini pia Ibrahim Bacca wakikosa mikwaju ya penalty, lakini pia na Aziz Ki ambaye naye alikosa mkwaju wa penalty, hivyo Yanga kutolewa katika mchezo huo. Lakini pia kule Misri nako kulichezwa mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly akiwa nyumbani amemkandamiza mnyama bao 2-0, hivyo aggregate kusoma 3-0 na Simba kuondoshwa pasipo lawama yoyote, kuondoshwa katika michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa aggregate ya 3-0. Mchezo ambao umeibua hisia nyingi ni mchezo wa Dar es Salaam Young Africa ambao ulipigwa kule Pretoria katika dimba la Loftus Versfeld, huku Yanga ikitolewa, lakini goli la Aziz Ki ambalo alilifunga na kukataliwa na waamuzi ndilo limezua mijadala katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho kimewakasirisha viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia mashabiki ambao wamekuja juu na kusema kuna rushwa imetolewa, kuna mambo ambayo hayapo sawa katika soka la Afrika, hivyo kuna upangwaji wa matokeo katika vilabu hivi vikubwa. Yanga alitakiwa aende nusu fainali kwa namna lile goli lilivyofungwa na Aziz Ki, hivyo VAR na waamuzi wakashindwa kutafsiri vyema sheria za mchezo huo. Baada ya kutamatika mchezo huo, lakini pia na yale yote ambayo yalitokea, afisa habari wa klabu ya Simba alichekelea na kufurahi kile ambacho kilitokea kule Afrika Kusini, huku akisema nimefurahi kile ambacho kimetokea kule na wote sasa tunatakiwa turudi nyumbani tuendelee na maisha mengine. Anasema amefurahi sana, wote wakae meza moja na kuweza kufurahi. Lakini pia Haji Sunday Manara amemjibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Manara anasema mimi sijui vizuri huyu kiumbe ni mzima kweli? Mnaomjua vema hebu tufahamisheni. Imagine timu yako inacheza ugenini na inashambuliwa tayari nyumbani na ugenini, unahangaika na mechi ya wenzio waliodhulumiwa na ambao wamepigana kwa dakika 180 bila bila, kisha wewe msemaji wao unashangilia kabisa, kisha unatukana kabisa mbele ya mashabiki wenu, huku unakata na viuno mbele yao, kisha unabana na sauti. Viongozi wa madunduka sijui wataonaje hili. Very shame. Nauliza tena nguvu ya kushangilia unaitoa wapi wakati umemegwa home na away, alafu ndio kalilia ndege ya bule huyu. Ngoja niishie hapa, lakini nahisi kitu. Huyo ni Haji Sunday Manara akimjibu Ahmed Ally kwa kile ambacho amekifanya baada ya Dar es Salaam Young Africa kutolewa katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali, ikiwa ni michezo ya mkondo wa pili. Simba naye ametolewa kule Cairo nchini Misri, lakini Simba ndiye katolewa kwa aibu zaidi kwa aggregate ya 3-0 katika mchezo huo. Yanga ndio wametoka wakiwa wamepambana kweli kweli, ambapo mchezo wa awali utamatika kwa bila kufungana katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia na marudiano kule Pretoria nchini Afrika Kusini, nao mchezo ukatamatika pasipo kufungana, hivyo mikwaju ya penalty ndiyo ikaamuliwa na Yanga kutolewa katika mikwaju ya penalty katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea? Kubwa zaidi ni goli la Aziz Ki ambalo alinyimwa, huku viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa wakisema wanaenda kukata rufaa na kuandika barua kulalamika CAF nini hasa kimetokea katika goli lile ambalo Dar es Salaam Young Africa imenyimwa. Hivi tunavyozungumza, Yanga saizi angekuwa nusu fainali ya mabingwa barani Afrika kama sio makosa ya waamuzi, lakini pia na yale ambayo yametendeka ndani ya kiwanja kuamuru lile kuwa sio bao, ndiyo yamesababisha Yanga kutoingia nusu fainali ya mabingwa barani Afrika. Tuandikie maoni yako juu ya hiki ambacho umekiona na goli la Aziz Ki ambalo limekataliwa. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.